Mpenzi mtazamaji, baada ya siku ya jana, huyu hapa mkuu wa mkoa katika jiji la Arusha kusema kwamba anawajua mawaziri ambao wanatuma watu na kuwapa hongo ili waweze kumchafua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mitandao ya kijamii. Sasa huyu hapa mwenyekiti wa Chadema katika kanda kaskazini Godbless Lema ameonyesha kushangazwa na kauli hiyo ya mkuu wa mkoa huyo Paul Makonda kuwa wapo baadhi ya mawaziri wanamtukana Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini Godbless Lema ameonya kushangazwa na kauli ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuwa wapo baadhi ya mawaziri wanahusika kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan mtandaoni. Makonda ametoa taarifa hiyo siku ya jana Monduli katika mkoa wa Arusha katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine, ambapo alidai anawafahamu baadhi ya watu wanaotumwa na wanatuma watu kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan katika mitandao ya kijamii na kwamba baadhi yao ni mawaziri. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara aliofanyika katika uwanja wa Manyema manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro siku ya jana, Godbless Lema amewataka wananchi kumpa rais pole kwa kuwa anatukana na mawaziri aliowapa kazi. Makonda amesema siku ya jana anawajua mawaziri wanahusika kumtukana Rais Samia mbele ya waziri, mbele ya waziri mkuu, mbele ya makamu wa rais na mbele ya amiri jeshi mkuu wa nchi na viongozi wote, na amewapa mpaka Jumatatu, wasipoacha atawataja. Kama rais anatukanwa na mkuu wa mkoa, anajua maana yake nchi hii haina kiongozi wa juu, ndio sababu lazima tutafute utawala wa nchi hii, amesema Godbless Lema. Tumpe pole sana Mama Samia, anatukanwa na mawaziri aliowapa kazi. Makonda akasema sio mimi, huyu mama alifanya mimi nirudi nchini Tanzania, nilikuwa nimetoroka. Leo kuna mawaziri wanamtukana, nitalia mimi. Maneno ya Godbless Lema. Akizungumza kwenye mkutano huo, Boniface Mwabukusi amesema mwaka 2024 2025 ni mwaka wa ukombozi na kuwataka wananchi kukataa vitisho na kupambana kwa ajili ya nchi yao. Kwa nini tunahitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya kwa sababu ni wajibu wetu. Hii ni haki yetu kuamrisha viongozi kutekeleza matakwa yetu, kwani katiba sio mkataba, ni amri ya wananchi ya namna wanavyotaka taifa lao liendeshwe, amesema. Hapa tulipo tunakwenda mwaka wa 2025 ni mwaka wa vita vya ukombozi. Tukifanya makosa, mkifanya makosa, kuruhusu wababaishaji na vitisho kurudi madarakani, tutakalia kilio, kusaga meno, hakuna wa kutufuta machozi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema katika jimbo la Moshi mjini Raymond Mboya amewataka wananchi kukiamini chama hicho na kuwapa nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025 ili kurudi kupigania maendeleo. Anasema nilikuwa meya wa manispaa ya Moshi kwa miaka 5, tuliongozwa kwa usafi. Leo Moshi inanuka kwa uchafu kila kona. Ndugu zangu wananchi, tupeni nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili turudi kuipambania Moshi yetu na kuirudisha katika mahali pake, katika hali ya usafi na kimaendeleo, alisema Raymond Mboya.